Viewers, welcome to Ajira, where we'll be talking about small-scale businesses only and the challenges they face, the nature, and of course, not forgetting how the COVID-19 pandemic has affected the business sector. I will be your host, Miss Mulingi.
Tuko Kirigiti, hapa panaitwa kwa Dagi. Hapa mbele, tuanze na hapa mbele, tunauza mandizi. Hapa ni hii nafasi ni ya mandizi. Hizi ni mandizi za kupika, tunazitoa Kisii. Hapa tunauza ngwashe, nafasi ya ngwashe ndio hii. Hii nafasi ya nyanya tunazitoanga Ruiru. Tuko na hoho hapa. Hizi ni avocado ambazo tumetoa kule Kisii. Hapa ni sehemu nyingine tunayo ya mahindi, zikiwa mingi tunaweka hapa. Jina langu ni Douglas Omari kutoka Kirigiti. Hapa tunauza matunda na bidhaa zingine kama mboga, viazi. Mara ya kwanza nikianza hii kazi yangu ilikuwa ni vigumu sana kupata hizi bidhaa. Ndio. Haswa nilikuwa natafuta hizi bidhaa kwa ugumu sana. Mara naenda sokoni, bei inanitatiza kidogo. Inabidi natafuta customer mwingine wa kunielekeza kamili. Nimepata rafiki mmoja ambaye anafanya hii kazi. Yeye ndiye amenisaidia sana. Tunajituma pale sokoni na yeye, ananisaidia. Tunatafuta hizi bidhaa pamoja. Tukizipata basi inakuwa ni hivyo. Tunaletea customer wetu huku kuuza. Ndio.
Sasa kwa sababu mimi naona bado wewe ni kijana mdogo, unaweza nieleza ulianzaje hii biashara?
Kwanza nilikuwa nimeajiriwa. Ndio, nilikuwa nalipwa mshahara kidogo sana. Lakini kwa jitihada zangu nikavumilia kwa miaka 2.5. Baadaye nikaamua kujitenga kando ili nikafungue yangu, nikajitegemea pia mimi. Nilianza na hela kidogo, nilianza na 6,000. Baada nimejitenga, nimejaribu, nimeng'ang'ana, naona ni kama bado hata kama niking'ang'ana kuna shida zinanikumba. Mara nauza, lakini siendi chini sana. Nauza bidhaa zikienda juu bado unapata ile pesa, bado nimefanya nini? Ile ya profit yani nimeondoa. Imekuwa ni changamoto kwangu.
Kwa hivyo hata mtu anaweza anza hii biashara na pesa kidogo.
Anaweza anza na pesa kidogo, hata si kama 6,000. Hata 1,000 unaweza anza nayo, hata 500. Mradi tu uko na bidii.
So because of kuipatia value unaona ni kama una grow kutoka 6,000 saa hii kwa mpaka range gani?
Toka 6,000 sasa niko mbali. Imenisaidia ila siweki pesa, but imenisaidia kufanya mambo mengine makubwa makubwa. Imenisaidia kununua shamba, ndio. Imenisaidia kusaidia wazazi wangu kulipia watoto wetu shule, karo. Imenisaidia kukodisha mashamba pia. Inanisaidia kulipa nyumba, msichana wangu wa kazi, ndio. Na wale wengine ambao ninapatia vibarua. Mimi nina wafanyakazi wawili au wasichana, mimi ndio huendea mzigo sokoni. Manake mimi nimeelewa kwenye nazitoa, halafu na bei zake. Isitoshe, hao wasichana wangu pia wao wana changamoto. Ninapoingia kazini nikipata bado kazi bado haijapangwa vilivyo, lazima tumeng'ang'ana kuipanga. Sasa mambo kama haya vitu zinapoharibika, mimi huzichukua maybe nasaidia kuna wale hawana, siwezi mwaga chakula. Mara mingi labda naweza ziuza kwa bei ile nafuu ndio nisiende hasara sana. Ndio.
Na sasa haupati changamoto wakati unatoa vitu sokoni kuleta hapa? Uko na gari yako yenye huwa inakuletea vitu ama
Changamoto pia zipo kwa kubeba hizi mizigo. Mara mingi kama wakati huu pia imepanda sana, huwa nasumbuka sana kubeba huu mzigo. Labda nimenunua mzigo wa 20,000, matatu inanipisha ngiri moja na inanikalia ngumu sana.
inakuwa shida na venye lockdown
Wakati huu kuna mvua, napata ugumu sana. Mara mvua inakuja ile ya upepo, inanyesha kule, inanyesha na kule, unaona? Na wakati mwingi inaponyesha maji huingia hadi wapi? Kule ndani. Pia kule sokoni magari hayabebi gunia, gunia chafu hayabebi. Corona imeaffect sana customer wa kitambo, wale waliokuweko, wale wa majirani, sasa hivi hawapo. Na wapata wengine wapya ambao nawapata kila siku, napata si yule wa kawaida, tofauti tofauti yani.
na unajua social distancing na uko na till number hivi just in case cash una operate aje
Huwa customer wangu hutuma kwa mimi operate kwa phone,
kwa personal
mtu hunitumia kwa simu.
na una trust kila mtu na hiyo mtu akiweza.
Mengi wajia Mungu. Mimi naweza ambia yeyote yuko kule nje, kazi kama hii ni tamu sana, alafu inapendeza kwangu mimi, haswa mimi mwenyewe najivunia, ni ya manufaa. Yeyote ambaye anaweza penda kuanza biashara kama hii, itamkuza vizuri, bado itafanya maisha yake yani kuendelea sawa. Hata kama inaonekana si kazi, yani si kazi ya kawaida kwa kila mtu kuipenda. Kwa mwenye atakayeipenda ni kazi nzuri. Kwa kijana yeyote yuko kule nyumbani, mimi naweza muadvise, anaweza kopa rafiki yake, mzazi wake. Siku hizi kuna chama mingi za kukopa pesa, M-Shwari ipo, achukue kama 2,000, anaweza anza na hii kazi. Ndio. Kesho na kesho ingine atakuwa kama mimi hapa, biashara yake itakuwa inakuwa kuwa, bora tu kale ka pesa asikatumie vibaya. Akipata leo faida, baada anaendea stock nyingine kesho. Kwangu mimi kupata hii space ni si rahisi, si rahisi kupata space, sababu wakati mwingi space si rahisi kupata space. Unaweza pata space kesho umefukuzwa. Si rahisi. Hapo pia kuna changamoto kubwa sana, haswa tuseme watu kama kanjo ndio wapo, lakini ukiwa na license Sidhani kama unasumbuliwa. License ni pesa kidogo. License kama yangu, mi nimeendea Kiambu. Baada nimeenda kule, nikaichukua. Yangu ilichukua miezi 6. Baada ya miezi 6 mi hukuwa yani nairenew. Baada ya miezi 6 ni kurenew. Huwezi pata mtu yeyote anakusumbua. Vitu zangu, baada nimemaliza kazi yangu jioni, mi huzifunika hapa. Nina gunia refu zangu za kuzifunika vizuri. Ndiyo. Baada nimezifunika, mi hurudisha ule mlango na kufunga vizuri na kufuli.
So a piece of advice to all the unemployed youths out there, just like Douglas did invest in his 6,000 shillings, even to you, it's possible you can get a loan, think of any business idea and start a business on your own. Don't just sit there and wait to get employed. At this moment, we don't know when everything is going to be okay. So amka, nenda ujipe kazi.